Mbona unaondoka mikono mitupu? Umeona wenzako walivyotoka hapa, kila mmoja amebeba kitu chake, kikombe pamoja na vitu vingine ambavyo vilikuwa vimebaki hapa mezani. Kama vile mkutano ulivyoisha, ndivyo tutakavyoanua vitu. Huwezi kuniachia tu mimi peke yangu.
Yaani nilijua Kisabengu lazima uongee. Hivi huwezi kunyamaza kimya? Eh? Wewe ndo unajiona kama vile ni mtu ambaye ni mstaarabu sana katika hii kampuni, si ndio? Ndio maana umevaa shati la chai ya kijani. Una shida gani wewe? Kwani lazima uniongeleshe? Wewe huwezi kubeba kimya kimya na ukatoka. Hivyo vingine kuna wafanyakazi wanalipwa hapa jamani, tena pesa nyingi. Bosi anawalipa kwa kazi gani? Maana yake ni ya kusafisha vitu kama hivyo. Tukikaa kwenye mkutano, vinavyobakia wanasafisha wao.
Nyumbani kwenu huwa unafanyaje? Unawachia dada wa kazi waweze kufanya kazi? Ah, la hasha. Yawezekana hata huyo dada wa kazi hayupo. Yawezekana ni kuchafu. We msichana, wewe una tabia za ajabu sana, kuanzia usengenyaji, kuto kufanya kazi, pia kutwa kucha ni kuzunguka tu. Kazi yako hata sijui hapo ofisini ni nini. Sijui kwa nini bosi alioni hilo. Yaani anaendelea kuzuilia ugonjwa ambao angeweza kuuondoa.
Hebu wewe Abutukuu, mwenye kichwa utasema upanga wa moto. Usije ukaniingiza mimi katika matatizo jamani. Sitaki matatizo. Unataka kusengenywa na wewe unataka kuingizwa katika midomo yetu. Ah, bahati mbaya mtu mwenyewe unaonekana kama mtu uliyefilisika, mtu ambaye umepoteza mwelekeo, mtu ambaye yani unajidai kama dada yule dada bora, lakini hakuna kitu chochote. Umekaa kama mjusi kafiri, mjusi aliyefilisika. Hebu achana na mimi mwanamke.
Wewe kuna siku nitakuja kuweka katika mikono yangu, utajuta. Mimi sio washenzi kama hao washenzi wengine unaokutana nao. Nimekuambia utoe vyombo hapa mezani, tuone sasa kama utaacha hapo. Na kuanzia leo nitaenda kwa HR nimuulize kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na yeye, kwa sababu vitu unavyovifanya ni vitu vya kitoto na vya kipumbavu, kama mtu ambaye hana ukomavu wa akili, na unaongea kuliko mtu yoyote katika hii kampuni, lakini ufanyaji kazi ni sifuri.
He? Naenda kamwambia huyo HR jamani. Kwani mimi naogopa? Mimi nafanya kazi. Mkataba nilichosainishwa ni kwa ajili ya kufanya kazi jamani. Eh? Sio kwa ajili eti ya kuacha kuongea. Labda niwe marehemu. Eti wewe mwenye pua utasema mbochocho. Unafikiri kwamba eti ukienda kumwambia HR ndo kwamba nitatetemeka? Mimi nafanya kazi, aniadhibu kwa kazi yangu. Lakini hayo mambo mengine, jamani, watu wana kiherehere. Watu wana kiherehere, wamekuja kutafuta uongozi kwa nguvu. Ndio maana umejipaka na wanja wako wa ibinyoko.
Kunitukana. Alafu utaniambia ni kifungu gani cha mkataba kinachosema kwamba unaweza kutukana mtu yoyote? Nakwambia utajuta wewe. Kunguni mweusi wewe.
Ni mgeni gani jamani huyo Luigi anataka kumuongeza? Wanawake tumeshakuwa wengi hapa ofisini, lakini bado anaendelea kututengenezea matatizo. Kwa nini asingechanganya na kuleta angalau mwanaume? Hawa wanawake walioko hapa ndio maana umbea unazidi katika hii kampuni. Umbea tu kwa sababu tumekusanywa wengi. Watu waweze kuyafuatilia mambo yake, mambo yao binafsi, lakini bado tena anaendelea kuongeza tatizo. Mimi nilitegemea muweze kuongea katika kile kikao, lakini mlinyamaza tu na kuitikia.
Sia, kwa hapa sisi tunakutambua wewe kama bosi wetu. Labda wewe ungeongea na Luigi mngeweza kuelewana. Sasa sisi tungemwambia Luigi nini? Hii ni kampuni yake. Anajua ni nani wa kumwajiri na nani wa kutokumwajiri. Kama yeye ameamua kuongeza mwanamke, maana yake labda ameona kuna faida ya kuweza kumwongeza huyo mwanamke. Sisi hatuwezi kumpangia bosi katika kampuni yake. Sisi ni vibaraka wake tu. Tumekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi, na mwisho wa siku kila mtu ataondoka na kuendelea na maisha yake. Na iwapo ikitokea kampuni ambayo inatulipa vizuri, tutaondoka pia.
Mimi na wewe tuna tofauti gani Casablanca? Unaona kila kitu kinachoendelea hapa. Kwa sasa Luigi ananichukulia mimi ni kama vile mpita njia. Hata nikimwambia kitu chochote, nikimshauri, hakuna kitu anachokisikiliza. Labda mngeweza kuongea na nyinyi, angeweza kuwasikiliza. Kiukweli mimi nimeshachoka na kuweza kuwaongoza wanawake, kwa sababu limekuwa ni tatizo. Hebu angalia kina Mansuni, kila wakati ni kubishana tu, na ukipeleka kwake hakuna kitu chochote kinachobadilika. Mansuni amekuwa ni umbea, ni virus, anaweza kusambaza sumu ofisi nzima.
Kweli mimi sijui hata niseme nini, lakini sioni kitu cha muhimu hapa cha kuweza kukasirika. Mwache huyo msichana aje tuweze kumuona. Yawezekana yeye ndo akaja akabadilisha mazingira ya hapa kwenye kampuni. Hata huyu Tanya aliyekuja naye anataka kuweza kubadilisha mtazamo wa hii kampuni. Sijui atabadilisha vipi, labda kuna vitu anawaza kichwani mwake. Ngoja tuone. Lakini kwangu mimi sina uwezo wote wa kufanya kitu chochote. Mimi nimekuja kufanya kazi bwana.
Hayo maneno maneno ni kama ukiyasikiliza, lakini ukiamua kuyapuuzia hayana madhara yoyote na wewe.
Ninachotaka kujua, huyu Nguchiro mdogo ameshafika huku nyumbani? Kwa sababu inaonekana kuna kitu ambacho anakipanga cha kuweza kuniteketeza mimi, na wewe na yeye mnajua ni kitu gani ambacho kinaendelea, lakini kwa sababu unataka mimi kitu mabaya yaweze kunitokea, ndio maana umekaa kimya. Sasa nataka kujua huyu kadada amerudi huku nyumbani kwangu, na kama amerudi, amerudi kuja kuchukua kitu gani? Anakaa nyumbani kwangu, anaenda mahali ambapo mimi hata sipajui, mpaka nakuja kukutana naye katika ofisi za watu.
Mimi nadhani kwa kweli mtakuwa mnanionea tu. Wewe na Kadada sijui mna ugomvi gani mama, lakini mimi sitaki kuingilia katika magomvi yenu. Tayari nina matatizo mengi ambayo yananibidi niyatatue, na hapa nilipo sijui hata ni namna gani ya kuweza kutatua. Mama, Kadada yuko chumbani kwake. Kama ni chochote amekifanya, tafadhali mimi naomba usinishirikishe katika masuala ya Kadada. Aliongea na wewe na ukaweza kumkubalia yeye kukaa hapa. Mimi sina usemi wowote katika hii nyumba kwa sasa.
Unataka kuniona kwamba mimi ni mjinga, kwamba huna usemi wowote, lakini umemleta Kadada ili aje awe pilipili katika maisha yangu. Unajua Kadada ananisababisha matatizo mangapi? Unajua nimepoteza pesa ngapi kwa ajili ya huyo Kadada? Kadada ni kama kamchawi, kadudu kadogo kanakouma. Sasa huyo Kadada kwa sababu alikuja hapa kwa ajili ya kuwaona nyinyi, alikuja hapa kwa ajili ya kumzika baba yako kiwete ambaye tayari alishakufa, marehemu baba yako ambaye alikuwa anajikojolea na kujinyea. Nimebeba mavi yake kiasi gani hapa, halafu sasa hivi unataka kuja kuniletea ujinga.
Mama, hauna haja kuongea hayo mabaya kuhusiana na baba yangu. He was my dad and I loved him a lot. Mama, tafadhali usinikumbushe uchungu.
Ndugu yangu Jasmine, nishakwambia huyo hafai kulilia. Mimi Kadada niko hapa, anataka kuongea na mimi Kadada niko hapa. Kwa nini anakuja kila wakati anakuja kukuataki wewe wakati mimi Kadada niko hapa? Eti we mama mwenye kichogo kirefu utasema sanamu la mitelini. Hebu njoo hapa tuje tuzungumze. Kwa sababu namtafuta Kadada, nilienda kwenye ofisi, nili nini? Wewe kinachokuuma kitu gani mimi Kadada kwenda kutafuta kazi? Eti we mwanamke, eti we mwanamke unavaa mawigi makubwa kuliko hata kichwa chako. Unavaa wigi mpaka linanuka ubongo. Sogea tuje tuongeleshane kama wanawake.
Kadada, mimi sitaki vita. Hebu angalia huyu mama anavyonitukana, na hii yote ni kwa sababu yako. Tafadhali Kadada, kwa heshima ya baba yangu. Siko tayari baba yangu endelee kutusiwa kiasi hichi. Amekuwa msaada kwa watu wengi sana. Hadeserve kuweza kutukanwa kiasi hiki.
Cho mimi nimekiongea cha uongo hapa? Hakuna hata kitu kimoja. Huyo babako alikuwa ni kiwete tu, ni mzigo kama mizigo mingine. Ni kitu gani ambacho mimi nimesema eti kinakuuliza wewe? Yule si alikuwa ni marehemu tu, anakaa kwenye wheelchair muda wote, anawapa watu tabu, tuanze kumsukuma sukuma. Ni kitu gani kingine ambacho alikuwa anaweza kukifanya yule? Kama kila kitu nilikuwa sifanyi mimi. Hebu peleka upumbavu wako huko. Nataka niongee na huyu anayejidai sasa yeye amekuwa papa. Hivi kwa nini unamtukana ba mdogo kiasi hiko? Ba mdogo wewe amekupa maisha wewe. Wewe mwanamke unaonekana ulikuwa mwanamke wa uswahilini kule. Huna kitu chochote wewe, unaamka kwa asalam jogoo, unalala kwa asalam jogoo. Lakini leo unakaa hapa unaweza kumtukana mtu aliyekupa maisha. Kwenye hii nyumba wewe ungeweza kuingiaje? Umechukua kila kitu cha watoto. Na wenyewe wameendelea kukaa na kuweza kujikunyata na kulia, ndio kitu unachokitaka. Wewe mwanamke, wewe mwanamke wa aina gani wewe? Nakwambia tena vile vitako vyako jeusi vitakaa huko kwenye mtandao. Acha kunitishia na hivyo vipicha ambavyo umepiga viwili vitatu. Nenda kaposti hivyo vipicha tuone nani ambaye atakaye kuamini. Wacha nikwambie kitu kimoja. Uko katika nyumba yangu, utafuata masharti ninayotaka katika hii nyumba, na hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya. Kama wewe ulikuwa na nyumba ungeweza kukusanya hizi takataka na kupeleka huko kwenu, lakini wewe umetoka kwenye njaa, umetoka kwenye shida na kunguni na mapanya, umekimbilia kuyaleta hapa nyumbani kwangu. Sasa nitakunyosha. Ni wewe mwanamke unanipima, unanipima ukicha wangu, unataka kujua Kadada na kuwaja akibadilika. Wewe mwanamke unijui vizuri. Sasa nisikilize kwa makini. Licha ya hivyo vipicha vya utupu na hivyo vivideo vya utupu, umeweka kinjenga chako umekinyanyua juu, kinjenga kimerefuka kama kitu gani? Wacha nikwambie kitu kimoja, biashara zote unazozifanya nazijua. Licha kutembea na mwanasheria ambaye alikuwa ni mwanasheria wa mume wako, ukamzunguka mume wako na kumuua, taarifa zenu zote ninazo, na usiniulize nimepata vipi. Nimekwambia achana na hawa watoto. Kama unataka kuishi kwa amani, achana na hawa watoto kwanza. Tena itakubidi uondoke katika hii nyumba, nenda katafute sehemu nyingine pa kukaa, kwa sababu hutakiwi kuweza kuwepo hapa.
Sasa nimeelewa ni kwa sababu gani ulikuja kwa Luigi. Kama unafikiri kwamba hii nyumba hapa mtaipata, wacha niwaambie, niliandikiwa na mume wangu kwa kubeba mavi yake miaka yote hiyo akiwa amekaa kwenye wheelchair. Sio mzazi wako wala sio mwenyewe ulikuja kunisaidia, niliyabeba mimi mwenyewe. Kwa taarifa yako, nitaenda jino kwa jino na wewe. Mkubwa wewe, mwenye kichwa kama Goliati vile, utasema umepotea njia wewe. Masikio yamekaa kama vile treni ambalo limekataa kwenda kwenye njia yake. Wewe mwanamke usinichezee. Sasa kwa taarifa yako, hilo jino kwa jino tutaliona. Angalia asije akapuputika ya kwako, mwangalie. Vitako ganzi wewe. Unataka kuniletea mimi mchezo? Yaani unakuja kuwanyanyasa watoto wa baba mdogo na mimi niko hapa. Nakwambia tutapigana samba zote, tutaruka majoka huku ndani mpaka vile tuone nani mmoja wetu atakayesalimu amri. Lazima mmoja anyoshe mikono juu. Labda mimi sio kadada. Umjui kadada vizuri moto wake. Hakuna mtu yoyote anaweza kuuzima wewe. Kunguni mmoja, pengwini wewe.
Dasia, nilitegemea hata wewe basi ungeweza kuongea na baba yake Brian. Labda akaweza kuongea na Brian tukajua ni kitu gani ambacho yuko nacho. Kwani huyo mwanamke amemwekea kitu gani? Ama ametumia dawa za kishirikina jamani? Dasia, yaani huwezi kuamini Brian alinishusha barabarani. Nilitembea kwa miguu na sikuwa na hata senti moja. Dasia, hali inaendelea kuwa mbaya. Kwa kweli mimi nimekata tamaa. Sijui kwamba huyu Brian kama ataweza kugeuka na kunirudia tena. Ameniambia hata nikauza ile pete ya uchumba.
Maria, unaniona mimi dada yako nina matatizo kama ya kwako. Huyo Luigi amekuwa ni chungu katika maisha yangu. Pale ofisini najuta hata kutoka na Luigi. Bora angebaki tu kuwa bosi wangu. Lakini vitu ambavyo anavyonifanyia Luigi, mdogo wangu, huwezi kuimagine. Analeta tena na mtu mwingine pale ofisini, na amesema sasa hivi ataangalia mtu yoyote ambaye anataka yeye aweze kumpandisha cheo. Yaani pale ofisini napigwa majungu. Sijawahi kuelewa.
Kwa hiyo Dasia, ina maana hutoweza kunisaidia sasa. Hutoweza kuweza kuzungumza na Luigi. Basi niachie mimi nikazungumze naye. Nije ofisini pale nije nizungumze naye, kwa sababu pete ya uchumba hata yeye anajua bwana. Brian atakuwa amemshirikisha baba yake. Huyo mwanamke ambaye anamtaka katika maisha yake, mimi nataka nimwambie kabisa kwamba ni mwanamke ambaye Luigi naye anamtaka. Aweze kuikomesha hii tabia. Brian anataka kumzunguka babake na kumuoa mwanamke ambaye babake anataka kumuoa.
Ina maana unamaanisha kwamba Brian pamoja na baba yake Luigi wanampenda msichana mmoja? Ndiye msichana ambaye anatuzunguka mimi na wewe? Huyo msichana ana kitu gani? Kwa nini baba na mtoto wampiganie kiasi hiki? Yaani ndo msichana ambaye anataka kwenda kumuoa na Brian ndo msichana ambaye anampigania mpaka amekuacha wewe. Maria, hapa kutakuwa kuna kitu. Huyo msichana anawezekana labda kuna kitu ambacho amekibeba ambacho ni muhimu kwa babake Brian na kwa Brian mwenyewe. Inabidi tufanye uchunguzi.
Ndo hivyo dadangu, na msichana mwenyewe unamjua. Hata mimi niliwaza hivyo. Lakini pia unaweza ukakuta watu wamewekewa madawa bwana. Unajua msichana ni nani? Ni msichana mmoja ambaye babake na mamake walifariki. Huyo ndo msichana ambaye namzungumzia. Utakuwa unakajua ni kasichana hivi kamesoma soma nje huko. Hata kuongea kwake Kiswahili akaongea Kiswahili vizuri. Nakwambia tena utakuwa unakajua. Kama unataka mimi naweza nikakupeleka ukakaone.
Hali ya juu. Inabidi nikutane na huyo msichana aniambie ni kitu gani ambacho alichokitumia mpaka nataka kuharibu maisha yetu.
Bosi, kila kitu kinaendelea vizuri kama ulivyoniagiza. Na kwa kweli mimi nitajitahidi, nitaweka mapambo machache ambayo hayatakuwa mapambo mengi na pia kwa bei ambayo umeniambia. Lakini pia nitafanya itakuwa classic ili kila mgeni anayekuja pale aweze kuvutia. Huduma zetu ni nzuri bosi wangu. Chakula kitakuwa ni kizuri, vinywaji vitakuwepo vya kutosha. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Mimi nakuandalia siku yako iweze kuwa ni siku nzuri tena ya kupendeza. Na nakwambia tena hautojutia. Utatumia servisi zetu zaidi na zaidi na zaidi.
Kama utakwenda kuyafanya hayo yote, basi mimi niseme tu asante na nasubiri kuweza kuona kazi yako nzuri. Mimi nadhani katika swala la malipo hilo halina shida kabisa. Kwa Luigi pesa haisumbui. Lakini pia Victoria, umenikimbia ni kwa muda mrefu sasa. Siku hizi hutaki hata kuja kwangu kuja kunisalimia. Nini shida? Au ni kwa sababu unataka kuoa? Lakini pia hiyo bado sio changamoto. Mimi na wewe tunaweza kukutana faraha. Eh? Na huyu msichana kumleta kwake nyumbani kwangu kumuoa, hiyo haimaanishi kwamba ndo tuweze kuharibu mahusiano yetu.
Luigi, mimi nashukuru sana kwa kazi ulionipatia. Kiukweli niseme tu asante. Lakini katika swala la mahusiano mimi na wewe, hayo yalikuwa ni mambo ya zamani.
Na tayari alishapita. Mimi sitaki kuwa katika mahusiano ya watu wengi. Hilo nilikwambia tokea mwanzoni. Naipenda career yangu, napenda ninachokifanya na ninaheshimu kazi yangu. Hapa tuko kama wafanyabiashara wa kawaida ambao tunazungumza kawaida. Lakini katika swala la mahusiano kwa kweli Luigi, hilo mimi na wewe lilishapita kabisa. Na ninakutakia kila laheri katika ndoa yako. And naweza nikasema I'm happy for you.
Lakini unadhani bila mahusiano ambayo tulikuwa nayo mimi na wewe ningeweza kukupatia kazi? Lakini je, ungeweza kununua vifaa vyote bila mimi kuweza kukupatia ile pesa? Usisahau kule ulikotoka, kwamba bila Luigi kuweza kukuwezesha usingekuwa hapo ulipo. Victoria, bado una deserve kuweza kunilipa kile ambacho nilikifanya katika maisha yako. Najua umeshaendelea mbele na maisha yako, lakini bado mimi nina deni kwako. Kwa nini hutaki kuliona hili?
Sina deni lolote kwako na wewe huna deni lolote kwangu. Tunachokifanya hapa ni biashara. Yale yaliyopita ni si ndwele. Hata wewe pia ulinitumia pesa ulizokuwa unanipa kwa sababu ulikuwa unanitumia. Tena ulikuwa unanichanganya na wanawake ambao mimi nilikuwa sitaki wala siwajui. Luigi, wewe endelea na biashara zako bwana. Usije ukataka nikageuza maneno yangu ya kumsikitikia binti ambaye unaenda kumuoa, kwa sababu ni kama tu kumuua.
Mashavu pukuchu. Hivi unajua hichi kidada kilichokuja jamani kilivyo na kiherehere? Kinavaa shati za kijani huko. Shati mbovu kama kitu gani? Yaani kanavyoleta mdomo jamani, eti kadada kanajidai hapa ofisini kuna umbea sana. Eti kanataka kabadilishe. Haka kadada kanajikuta ni nani? Na uso wake umekaa mrefu jamani kama chapati ambayo imekatwa upande. Ana shida gani mashavu pukuchu mdada? Yaani kaja utasema amenivaa kana kwamba mimi yani ameniajiri yeye. Nimejitahidi kunyamaza kucontrol kinywa changu. Kwani kiambalache kimekuja kufanya nini huku? Manake kilivyokaa utasema mtulinga. Alafu kitako chake kimoja kimepanda juu. Utasema anacheza sebena la Kimasai. Yaani wakati wote kamejaa na hasira, kale kanaonekana kametendwa sana. Mimi na wewe tunaweza kukubaliana katika kitu kimoja. Alafu ukimwangalia huo uwanja, ule ni uwanja wa miaka 90 iliyopita. Uwanja wa Binyoko. Yaani umekaa utasema vile kizimba kizimbie tu. Lakini sisi tunamvumilia tu. Yaani yule mdada anaonekana amedoda, soko limembumia. Yaani soko lake linaonekana ni gumu. Kwanza anaonekana ni kizuka. Anaonekana ni wakale. Eti anakuja kukaa hapa, oh, mmekuja ofisini kupiga kelele na waona mnapita, sijui mnajipitisha. Tujipitishe kwake ni nani? Nani amemwambia kwamba sisi tunajipitisha? He? Jamani ule mdada, yaani kama mtu aliyechanganyikiwa. Amekuja kufanya kazi gani? Si mfanya kazi tu kama sisi. Yaani analipwa pesa kama sisi. Lakini utasema analipwa mamilioni ya pesa. Kierere na kirambas ndicho kitakachomuondoa katika hii ofisi. Anajidai eti, oh, nitaenda kwa HR kumwambia. Na meno yake yamekaa kama anang'ata nzige. Sasa anaenda kumwambia nini HR? Huyo HR mwenyewe si mmoja kati ya sisi hapa. HR mwenyewe tunampelekeaga umbea. Sasa akamwambia umbea HR. Kuna mahali mtu anafukuzwa kwa ajili ya umbea. Aende zake huko. Wala hata usimjali. Lakini na wewe Mansuni una kidomo punguza. Una kidomo punguza. Yaani wewe unamchamba hadi mgeni. Unamwongelea hadi mgeni kama ulivyozoea kunisema mimi. Yaani unanisema mimi mbaya, nina kichwa kikubwa, nina mashavu pukuchu. Wakati wewe mwenyewe una kasoro kibao. Hivi ulishajiangaliaga huo mgongo na matako yote yameungana sehemu moja? Mimi na wewe uko vipi? Sisi tumekaa hapa tunazungumza mambo yetu. Mgongo wangu na makalio yangu yameunganaje? Wewe una kichaa nini? Yaani Mungu alikosea uumbaji. Ina maana nilikimbilia duniani kabla sijakauka. Hebu achana na mimi mashavu pukuchu bwana, nikafanye kazi. Yaani unaona utamu kusema wenzako, lakini wewe ukisema unaanza kujilizaliza hapa. Mwangalie na mgongo wake. Yaani mgongo wenyewe ni mrefu kama meza kuchezea pool table. Hivyo vimiguu utasema vimiguu vya kumchapia mtoto mdogo. Amebeba silaha alafu anakuja kupiga kelele hapa. Yeye na huyo aliyejipaka huo uwanja wa binyoko wote wanafanana tu. Hii ofisi wote ni vichaa. Hakuna mtu mwenye akili timamu. Lazima tuchanganyane hapa. Mashavu pukuchu, mashavu pukuchu. Kwani mimi nimesema msile mkadodoka kama mimi? Kiukweli anti, mimi sipendi tabia ya baba hata kidogo. Namna ambavyo anavyomjali yule mwanamke. Yule mwanamke ni adui mbaya. Baba sijui kwa nini alioni hili. Atakuja kwenda gerezani bila mwenyewe kujua. Shangazi, ongea na kaka yako. Ongea naye kabisa. Hizo tabia ambazo anazofanya na hao wanawake watakuja kumgeuka. Alafu unajua kitu baba alichokifanya? Yaani anazidi tu kufanya mambo mabaya. Shangazi, siwezi hata kukuambia kwa
Kwa sababu nikikwambia baba atakuja kunikasirikia. Lakini ongea naye. Mimi namjali kama mzazi wangu, lakini yeye hajijali.
Lakini mwanangu, unajua kabisa hatuwezi kumwambia baba yako kitu chochote. Anapoamua yeye kitu gani aweze kukifanya, ndicho hicho mwanangu huwa anakifanya. Hata sisi tukiweza kuongea, unajua baba yako hawezi kusikiliza. Mimi nimeshaongea naye sana kuhusiana na huyo mwanamke. Mimi mwenyewe simpendi yule mwanamke. Yaani ukikutana naye tu hivi unajua kabisa huyu mwanamke ni firahuni. Yaani anaonekana kabisa. Nikamwambia baba yako, nikazungumza naye, lakini baba yako kutwa kucha amsikilize mtu yoyote. Kama ameshindwa kukusikiliza wewe mtoto wake, mimi dadake atanisikiliza.
Unajua kuna wakati ambapo anti nimekasirika, yaani nikatamani labda mamangu angeweza kuwepo, labda angeweza kuzuia upumbavu wote huu. Baba alikuwa mheshimu mamangu hata kidogo. Wakati mwingine alikuwa anamtolea maneno machafu hata mbele yangu, lakini hasubutu kuweza kumwambia huyu mwanamke. Ni kwa sababu gani? Kuna siri ambayo baba na huyu mwanamke ambayo wanayo, na hiyo siri tayari mimi nimeshaanza kujua japo nusu ya siri. Nitakapomaliza shangazi, usije ukashangaa mimi mwenyewe ndo nikamkamatisha baba korokoroni.
Mwanangu, hakuna haja ya kuweza kufikiria hayo yote. Mimi nadhani ungeweza kuhangaika na maisha yako zaidi. Wewe bado binti mdogo, unahitajika uweze kutengeneza maisha yako. Huyu baba yako tayari alishajitafuta na akajipata. Hata kama chochote kitaweza kumpata, anajua ni namna gani ya kuweza kutoka katika hizo shida zitakazompata. Mwanangu, usije ukajibebea dhambi, usije ukaja ukajiletea matatizo, ukajiweka mbali na baba yako. Hapana mwanangu, usije ukaruhusu vitu vya namna hiyo vikaingia katika familia yenu. Huyu mwanamke asije akawa ni chanzo cha wewe na baba yako kuweza kukaa mbali. Hebu angalia vitu unavyovifanya mwanangu.
Kiukweli mimi nimechoka. Mimi niseme tu hivyo shangazi, chochote nitakachokiamua katika akili yangu yatakuwa ni matokeo ya baba kitu alichokitengeneza.